They are very intelligent. This message I must deliver moja kwa moja. Wamesema hivi, they are very intelligent but they need to speak English fluent. So they ask British Council to give them English course. You see? Hao ndio wanawake wenye ulemavu. Wamesema hawataki tena, wana mikutano mingi, wanataka kuongea wenyewe English, hawataki tena kutafsiriwa. Asanteni sana.
Message hiyo, message sent. Message imeshafika.
Delivery.
Message imeshafika, wanasema hawataki tena kutafsiriwa, wanataka waongee wenyewe moja kwa moja. Nafikiri imefika. Wanaomba English course. Asante sana, asante sana mwanaharakati, asante sana. Kabla hatujamalizia, nenda kapumzike. Kabla hatujamalizia, tungependa kumkaribisha pia ndugu yetu, rafiki yetu.
Napenda kutanguliza shukurani zao za dhati sana kwa mwakilishi kutoka kwa balozi, kwa sababu tunajua mna majukumu mengi, lakini leo mpo hapa kwa mapenzi makubwa sana. Kama alivyosema dada Asteria, mwaka jana tulikuwa pale nyumbani kwa balozi, lakini leo mmetufuata huku tulikofanyia. Tunatoa shukurani kubwa sana kwenu, lakini pia sisi kama wanawake wenye ulemavu tunataka utambue kwamba mkurugenzi ameongea sio kwa hisia tu. Hapa dada Asteria alisema mkurugenzi wetu ameongea kwa hisia, aliongea kwa hisia kubwa, lakini anaongea kwa machungu makubwa kutokana na ili kundi la wanawake wenye ulemavu linavyoachwa nyuma. Mimi namjua, tunafanya naye kazi siku zote, lakini nilivyoingia nilikuwa yani siko makini, ila nilivyosikia anavyoongea alinivuta, kwa sababu nilikuwa namhisi anaongea kwa uchungu mkubwa sana. Na sisi tunaomba aliyoyaongea Rosie uyapokee. Lakini wanawake wenye ulemavu wamenituma toka jana, walijua mheshimiwa balozi atakuja hapa, lakini wewe umefika. Tunaomba kwamba mwaka jana tulikuja ubalozini mkatutafsiria Kiingereza kwenda Kiswahili.
Leo kuna jukwaa la wanawake na wasichana wenye ulemavu wakielezea changamoto zao na furaha zao na namna ambavyo vile vile wamekumbana na mambo mengi ambayo wanataka kuihadithia jamii ili waweze kusaidiwa, kusapotiwa na kuweza kuendeleza juhudi na harakati zao. Kwa hiyo ni jukwaa la kwao la kusemea na kuongea na kuweza kufanya advocacy au uchechemuzi zaidi. Na ni jukwaa la pili. La kwanza lilifanyika pale maeneo ya viwanja vya balozi wa Uingereza na lilifunguliwa na wizara, ofisi ya waziri mkuu, na vile vile leo vile vile ofisi ya waziri mkuu imekuwepo na imeweza vile vile kulifungua jukwaa hili la pili, na wameendelea kuweka mada zao. Lakini kikubwa zaidi kwa siku ya leo wameandika andiko lao la kujifunza kutokana na juhudi zao za kufanya advocacy. Wamesema sasa walikuwa wamepitia changamoto gani na wamejifunza nini na mabadiliko gani ambao wameyaleta, kwa sababu wanawake hao wameanzisha majukwaa yao ya katika ngazi ya kitaifa na vile vile majukwaa yao katika ngazi ya wilaya au mkoani. Na sasa hivi wanayo majukwaa mikoa mitatu: Iringa, Kilimanjaro pamoja na Mtwara, na viongozi wake wapo na wamefurahia kwamba haya majukwaa ni nafasi kwa wanawake na wasichana wenye ulemavu kuweza kuongea mambo mengi kuhusu yanayowajiri katika zana nzima ya eneo husika, na vile vile inajumuisha wenye ulemavu wa aina tofauti tofauti pamoja na rika tofauti tofauti. Watu wenye ulemavu bado wanaona huduma zao nyingi hazijafikiwa, haziko jumuishi, na wanaona vile vile taasisi hizi za kuwahudumia wanawake bado zinatakiwa zitoe nafasi zaidi kwa ajili ya wanawake na wasichana wenye ulemavu. Na vile vile wanaangalia kwenye masuala ya disability, yani kwenye Taasisi na zile taasisi na vile vyama vya watu wenye ulemavu wanatamani watoe zaidi nafasi, yani kwa mwanamke kung'ara na kuweza kuongea na kushika uongozi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa nini wapo? Ni wanataka sasa kuhakikisha kwamba nafasi zao zinakuwepo kwa wingi zaidi na wanatambulika zaidi, lakini zile changamoto wanazozipitia ziweze kupitia zaidi. Kwa hiyo haya majukwaa bado yanahitaji kusapotiwa, kwa sababu wanawake wengi kama tunavyofahamu bado hata kwenye masuala ya elimu hawakuwa wamefika ngazi za juu. Kwa hiyo wanahitaji sana bado kujengewa uwezo kuweza kujua namna gani ya kukaa kwa pamoja, namna gani ya kusimamia miradi kama watapata, kusimamia shughuli zao za kiuchumi, wapi pa kupata, namna ya kuongea, masuala ya uongozi, na kuna masuala haya ya safeguarding na yenyewe wanapenda sana kuyafahamu. Kwa hiyo bado wanataka nafasi hiyo. Na leo umewasikia wanataka kujua vile vile kuongea Kiingereza ili siwanyime wanapotaka kwenda kuongea mahali waweze kwenda kuongea.